Kitabu cha Ayubu sura
The book of Job,
ya 3 mstari kuanzia wa kwanza.
chapter 3 from verse 1.
Ayubu sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Waliozaliwa mwezi huu wasimame nikiwa nasoma maandiko haya, yanatuhusu wote
If you're born this month, please stand.
na hata wale ambao wamezaliwa miezi mingine. Soma.
Baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake
Baada ya hayo, Bulldozer pale ni Ayubu. Leo mimi Bulldozer mtumishi wa Mungu ninafunua kinywa changu kwa niaba yenu.
It was Job, but today it is I, Bulldozer, opening my mouth on you.
na kuilaani siku yake.
Ayubu alilaani, mimi naibariki siku yako.
Job cursed, but I bless your day.
Ayubu akajibu na kusema,
Ninajibu na kusema
naipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi,
ile siku yako iliyopotea irudi leo katika jina la Yesu Kristo.
The day that was lost may be brought back in the name of Jesus.
Na irudi leo katika maisha yako, na irudi leo katika afya yako, na irudi leo katika uchumi wako, na irudi leo katika maisha yako.
May it be restored in your life, restored in your finance, restored to your life.
na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba, siku hiyo na iwe giza.
Usiku uliosema ndio siku hiyo uliozaliwa leo na iwe nuru katika jina la Yesu.
Let there be light in the day you are born.
Yeye anasema iwe giza, anasema na iwe nuru.
He says, let there be darkness, but I say, let there be light.
Mungu asiangalie toka juu,
Mungu aiangalie kutoka juu.
wala mwanga usiangazie.
Nataka kuitika amen kila mmoja uliyekaa na uliyesimama inakuhusu.
Everyone, may you say amen.
Nasema wala giza lisionekane ndani yake,
Amen.
Darkness will not be seen, amen.
na nuru ikaangaze katika siku hiyo ya kwako.
And light will shine in your day.
Amen. Ishikwe na giza, giza tupu kuwa yake,
Ishikwe na nuru, nuru tupu iwe ya kwake.
wingu na likae juu yake.
Wingu liondoke juu ya siku yako kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo.
Chote kifanyacho siku kuwa giza na kiitishe.
Chochote kinachofanya siku iwe giza ninakiharibu katika maisha yako. Kila walichokuwekea kwenye mwili, walichoweka nyumbani, walichoweka baharini, walichoweka msituni, walichoweka kwa wanyama, walichoweka angani, ili kisababishe giza kwenye maisha yako, leo kianguke katika jina la Yesu.
Whatever that is placed in your body, that is placed at your home, that is placed in the ocean, that is placed in the wilderness, that is placed in animals, that is placed on the sky to cause darkness to your life. May it fall today in the name of Jesus.
Leo kiharibiwe katika jina la Yesu Kristo.
May it be destroyed today in the name of Jesus.
Na madhabahu ya Bwana inafanya siku yako iwe nuru leo.
And the altar of the Lord will make your day be right today.
Tena usiku huo na ushikwe na giza kuu,
Usiku huo na ushikwe na nuru kuu.
usihesabiwe katika siku za mwaka,
Kuanzia leo siku yako ianze kuhesabiwa katika siku za kila mwaka.
May your day be counted in the numbers of the year.
Ikahesabiwe katika kila siku za mwaka.
Be numbers in the days of the year.
Endelea.
Wala kutiwa katika hesabu ya miezi.
Wala isitii siku ya hesabu ya miezi iliyopotea, iliyoondolewa,
Amen.
The months that were removed,
siku yako ninaitia humo ndani ya hesabu ya kila mwezi katika jina la Yesu Kristo.
I bring it back in the numbers of every
Amen.
Kuanzia leo itahesabiwa kwenye kila mwezi,
month. From today, it'll be counted every
Amen.
itahesabiwa katika kila mwaka,
month. It'll be counted in every year.
Amen.
itaonekana kwenye kila siku za wiki.
It'll be seen in every days of the week.
Amen. Tazama, tazama, usiku huo na uwe tasa,
Usiku huo na uwe na uzao katika jina la Yesu. Ninavunja roho ya utasa katika siku uliyozaliwa.
I break the spirit of barrenness in the day you are born.
wala isiwe ndani yake sauti ya shangwe.
Ndani yake kuwe na sauti ya shangwe kuanzia leo.
Walozi wa siku waulaani.
Wachawi wa siku ninawaharibu leo katika jina la Yesu.
I destroy the witches of the day.
Ninawalaani waliolaani siku yako Jesus name.
Jesus. I curse those who come in the name of Jesus.
Ninaibariki siku yako kwa jina la Yesu. Ninamkatakata kila Lewiathan.
I cut every Leviathan.
Amen. Watu stadi wa kuligutua dude Lewiathani wa ulani.
Aha.
Nyota zake za pambazuko zififie.
Nyota zake ziangaze kwa jina la Yesu Kristo.
Utamani kupata mwanga lakini usipate.
Siku yako itakuwa na mwanga wala haitatafuta mwanga kwa jina la Yesu Kristo.
Your day will have light.
Bali mwanga utakuwa sehemu ya siku yako.
Light will be a part of your day.
Inua mikono juu.
Lift up your hands.
Na wewe uliyezaliwa, pokea baraka ya siku yako.
And if you're born, receive the blessings of your day.
Siku yako imebarikiwa, haina laana tena.
Your blessings is blessed as no curse.
Siku yako ina nuru, haina giza tena.
Your day has a, as you eat this cake, your day is blessed in the name of Jesus.
Unapokula keki hii, siku yako imebarikiwa kwa jina la Yesu. Walozi na wachawi wa siku wameharibiwa.
They are destroyed.
Amen.
Amen.
Inueni mikono juu
Lift up your hands.
wote.
Everyone.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya keki hizi na keki zote zilizoandaliwa, ninaziweka wakfu zikatumike na nguvu zako kama point of contact kwa ajili ya ukombozi wa siku ya kuzaliwa na uponyaji, ishara na miujiza.
Father, I thank you. Because and all the cakes that are prepared, I set them apart. Be used by your power as a point of contact for deliverance of the day we were born and healing, signs and wonders.
Kila kitu cha giza kiharibiwe, kila uchawi ukateketee, kila uganga ukateketee, kila mizimu ikaharibiwe.
Things of darkness will, every witch be destroyed, every sorcery be destroyed, every ghost be destroyed.
Keki pokea upako, keki pokea upako.
Cake receive anointing. Cake receive anointing.
Kila Ulozi ukaharibiwe, kila giza likaharibiwe, na kuweka wakfu katika jina la Yesu.
Every witch will be destroyed. Every darkness be destroyed. And I set you apart. In the name of Jesus.
Utatumika na nguvu za Mungu.
You'll be used by the power of God.
Aliye mgonjwa atapona, aliyefungwa atafunguliwa, siku za watu zitawekwa huru, siku zao zitakuwa nuru, hazitakuwa giza, zitakuwa na uzao, hazitakuwa na utasa, zitakuwa na utajiri mwingi na heshima, hazitakuwa na aibu, hazitakuwa na umaskini, zitakuwa siku za baraka, siku za ushindi, siku za mafanikio.
Every sick will be healed. Bounds will be delivered. The days will be set free. Their days will be light. They will not be darkness. They'll have offspring. It will not be barren. It will have many riches and honor. It will not have shame. It will not have poverty. It will be days of blessing, the days of victory, days of prosperity.
Keki, pokea upako.
Cake, receive anointing.
Nimekubariki kwa jina la Yesu, na iwe nuru katika maisha ya watu katika jina la Yesu, amen.
I bless you in the name of Jesus. Let there be life in the lives of people. In the name of Jesus.
Right now is our time to